Upande wa sheria na mgawanyo wa mchimbaji pamoja na mwekezaji. Mwekezaji anapowekeza hayo madini, nadhani uchimbaji umetembea migodi mbalimbali ya uwekezaji kutoka Tabora kwenda wapi na wapi zingine, sheria zinaenda zina tofauti, kila mmoja anayemiliki anagawa wachimbaji kwa anavyopenda. Nadhani sisi kama mimi niko upande wa uchimbaji tunanyanyasika sana, tunagawiwa asilimia ambayo kwamba bila kuitambua, na lazima uchukue zile pesa zako. Hakuna sehemu ya kwenda kushtaki wakati mko polini. Anakuambia ukipenda ubebe, ukipenda uache. Kwa mfano, umepata milioni 60, lakini mnakuja kupewa nyinyi wenye duara milioni 10. Sidhani kuwa kwamba sisi wachimbaji wadogo tunaweza tukaendelea kunufaika na sheria ambazo zinaweza tukandamiza mapolini bila kutuwakilishia wewe sheria tufanye nini na tukae upande upi. Sisi wachimbaji tugawane vipi na wale wanaopata maleseni.
Na sehemu kubwa ya migogoro hii inasababishwa na uelewa mdogo wa masuala ya sheria ya madini na taratibu zake na kanuni zake. Sasa migogoro mingi sana sana kwa sasa ni migogoro ambayo inasababishwa na shughuli za uchimbaji ambazo zinafanyika bila kuwa na mikataba. Wachimbaji wadogo wamekuwa na utaratibu wa kufanya kazi bila kuingia mikataba ya kisheria. Sasa swala hilo limekuwa likipelekea migogoro mingi katika sekta ya uchimbaji mdogo. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya madini mkoa wa Geita tumejitahidi kwa namna moja ama nyingine kuhamasisha wachimbaji kuingia mikataba ya shughuli zao kabla ya kuanza kufanya kazi. Na kazi hii au uhamasishaji huo tumekuwa tukiufanya kwa kupitia mafunzo ambayo tunayafanya kwa wachimbaji wadogo, lakini pia kutembelea maeneo mbalimbali ya wachimbaji na kutoa elimu na mafunzo juu ya masuala mazima ya mikataba na namna ya ufanyaji kazi katika uchimbaji mdogo.
Wakiwa wanaomba leseni, marafiki wananunuliana na soda, wanatafutana na ukoo, wanaanza kuitana mami, wanasalimiana na mwababa, walabohela tweka moka, wanagombana. Wakigombana wanakuja kwetu, na sisi tunawauliza mmekubaliana nini? Niwaombe wachimbaji wote muingie makubaliano yasiyowanyonya kabla hamjapata. Mkisubiri mpate ndio muweke makubaliano vizuri, mtagombana. Mimi nimezunguka nchi nzima, kila mahali waliko wachimbaji wadogo, malalamiko ni asilimia. Ukiwauliza wenye leseni wanakuambia sisi tulikubaliana tukasema anayetaka asilimia zetu hizi hapa, anayetaka aje, asiyotaka aje. Wanakuja wanaokuja, wanaokataa wanaenda kwingine.